Kabisa mtazamaji, hapa nilipo niko katika chuo cha ufundi cha Kenya Coast National Polytechnic ambapo hali ya taharuki inashuhudiwa. Wanafunzi wako katika hali ya matayarisho ya mtihani wao wa mwisho wa semester au mwisho wa mhula. Tunaona kwamba wanafunzi wako katika vikundi mbalimbali, wengine wanashikana katika madarasa kwa ajili ya kudurusu mitihani iliyopita na hata vitabu na vilivyo kwenye maktaba yao. Hiyo tunaona kwamba wanafunzi wanajitahidi kabisa kuhakikisha kwamba wanaambulia chochote kitu inapokuja wakati wa kukabiliana na mtihani huo.
Mitihani ya kitaifa inakaribia na katika chuo cha Kenya Coast National Polytechnic wanafunzi kutoka vitengo mbalimbali kama vile media, hospitality, community health na cosmetology wameongeza kasi ya kujifunza huku walimu wakifanya bidii kuwapitisha kwenye marudio ya mwisho. Kwenye maktaba na maeneo ya kujisomea, wanafunzi wanaonekana wakiwa kwenye vikundi wakijadiliana, wengine wakifanya mazoezi ya mtihani ya miaka iliyopita, huku wengine wakitafuta ushauri kutoka kwa wakufunzi wao.
Labda unaweza niambia umejiandaa vipi kukabiliana na mtihani?
Mimi kama mwanafunzi niko na mitihani kadhaa ambayo nakaribia na nimedurusu vitabu vyangu kwa wingi, na pia kwa zile vitu ambavyo pengine tulifunzwa darasani na sikuelewa, nimetumia mitandao ndio niweze kuelewa zaidi.
Naam, labda unaweza kuniambia matarajio yako ni yepi katika huu mtihani ambao unautarajia?
Nimedurusu vilivyo natumai na ninajua nitapita, nitafanya vyema kwa sababu I will get what I deserve.
Jitihada hizi ni ishara kamili kuwa wanafunzi wa Kenya Coast National Polytechnic wako tayari kabisa kukabiliana na mtihani huo na kwamba wataonesha matokeo chanya kwa wao wanafunzi binafsi na hata pia kwa taasisi nzima kwa jumla. Nikiripotia kutoka chuo kikuu cha Kenya Coast National Polytechnic, jina langu ni Boniface Mwagandi na hii ni Born Again Media.